Shambulio la Urusi mjini Kursk Oblast likilenga kuchukua tena eneo linaloshikiliwa na Ukraini limezuiliwa tena. Msemaji wa utawala wa kijeshi wa Ukraini katika eneo hilo ameliambia shirika la habari la AFP juu ya taarifa hiyo. Pointi zote za mpango wa ushindi wa Ukraini ambazo Kiev imelenga kuwasilisha hadi Washington zimetamatika rasmi, Rais Volodymyr Zelensky amesema katika hotuba yake juu ya taarifa hiyo. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hizi, utasikia kwa uzuri kabisa kuhusu pia operesheni za huko Kursk, namna ambavyo zinaendelea hadi sasa, na utasikia pia mpango mzima wa ushindi ambao Zelensky tayari amekwisha kuandaa na anapanga kuwasilisha huko Washington muda usio mrefu. Shambulio la Urusi mjini Kursk Oblast likilenga kuchukua tena eneo linaloshikiliwa na Ukraini limezuiliwa. Msemaji wa utawala wa kijeshi wa Ukraini ameripoti hivyo mnamo Septemba 18, ambapo taarifa hiyo inakuja wiki moja baada ya Moscow kufanya mashambulizi dhidi ya jeshi la magharibi la wanajeshi wa Ukraini katika eneo la Urusi ambako walijaribu kushambulia kutoka kwa bunduki, lakini walisimamishwa hapo. Oleksiy Dmytro Kivinski amesema hivyo. Na pia nawakumbusha kwamba operesheni zote za huko Kursk unao pia nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka kila ambacho kinajili huko Kursk na baadhi ya maeneo mengine ambako operesheni zinasonga mbele, ambako pia kwa mujibu wa vigezo na masharti ya YouTube na kuwa pia ni vigumu kuviweka hapa hadharani. Hivyo pia unapata nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 06796196 mwisho 50. Basi unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa kwa kukamilisha malipo ya kiasi cha shilingi 1,000 ili pia upate nafasi kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Hali ilikuwa imetulia na leo kila kitu kimedhibitiwa, hakijafanikiwa. Msemaji huyo alikariri mafanikio kidogo tu ya Urusi katika eneo hilo. Warusi waliingia moja ya makazi hayo, walianza kupigania suluhu nyingine, lakini hiyo ndiyo, alisema. Urusi ilidai kuwa imeweza kuchukua tena makazi 10 tu katika siku ya kwanza ya kuhimili, ikitangaza maendeleo zaidi tangu wakati huo. Ukraini ilizindua uvamizi wake wa mipaka na kuingia Kursk mwanzoni mwa mwezi uliopita na inadaiwa kukamata karibu makazi takribani 100 na zaidi ya kilomita 1300 mraba, zikiwa ni sawa na maili 500 mraba, katika juhudi za kuwashusha wanajeshi wa Ukraini kutoka nyadhifa zao katika ardhi ya Urusi. Huku pia wanajeshi wa Moscow walizindua mashambulizi ya kukabiliana na mashambulizi wiki iliyopita. Urusi bado haijazungumzia juu ya taarifa ya Dmytro Kivinski, lakini haikutaja makazi yoyote mapya yaliyoshughulikiwa tena katika sasisho lake la kawaida mnamo Septemba 17, huku pia Moscow ikidai siku hiyo hiyo ya kuwa imerudisha majaribio kadhaa mapya yaliyofanywa na Ukraine ili kuvuka mpaka katika Kursk, magharibi ya eneo hilo. Kwa mujibu wa taasisi ya Think Tank ya Marekani kwa ajili ya utafiti wa vita, imesema wiki iliyopita kuwa Ukraine ilifanya maendeleo ya kuvuka mipaka magharibi mwa nafasi zake kuu katika wilaya za Koreneviski na Sudzhansky, mahususi katika wilaya ya Glushkoviski karibu na Novi Puti kusini na Tetkino magharibi. Licha ya mashambulizi ya hivi karibuni ya Ukraini, hakuna upande uliopatikana na mafanikio yaliyothibitishwa katika siku iliyopita, ISW ilisema katika Septemba 17 juu ya taarifa hiyo. Na pia kwa mujibu wa Dmytro Kivinski, amesema bado kuna maelfu kadhaa ya raia wa Urusi katika maeneo yanayokaliwa na Ukraini huko Kursk. Katika makazi mengine kuna zaidi ya watu 100, zaidi ya watu 200 hadi 500, msemaji huyo amesema hivyo. Kiev ilidai ya kuwa mwenendo wake katika maeneo yanayokaliwa unaambatana na sheria za kimataifa za kibinadamu na kuratibu Uamuzi wa Umoja wa Mataifa na Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC ya kujiunga na juhudi za kibinadamu. Kremlin imeshutumu hatua hiyo kama uchochezi katika eneo hilo. Na pia pointi zote za mpango wa ushindi wa Ukraini ambazo Kiev imelenga kuwasilisha hadi Washington zimefanyika rasmi. Volodymyr Zelensky amesema hivyo katika hotuba yake ya jioni Septemba 18. Volodymyr Zelensky ana mpango wa kujadili mpango huo na Marekani au rais wa Marekani Bwana Joe Biden wakati wa ziara yake huko Amerika baadaye mwezi huu. Huku pia akiwa hajafichua maelezo yote hayo, rais huyo hapo awali alisema kuwa mpango huo unashirikisha pointi nne kuu na tano kulingana na hali ya baada ya vita. Inaangazia usalama wa Ukraine na msimamo wa kisiasa, usaidizi wa kijeshi kutoka nje pamoja na uhuru wa kutumia bila vikwazo na usaidizi wa kiuchumi. Uvamizi wa kuvuka mpaka wa Ukraine kuingia katika barabara ya Kursk ya Urusi pia ni sehemu ya mkakati huo, Zelensky amesema. Jambo muhimu zaidi sasa ni dhamira ya kutekeleza hilo, rais alisema katika hotuba yake ya jana jioni. Hakuna na haiwezi kuwa mbadala wowote wa amani, hakuna kuganda kwa vita au silaha nyingine yoyote ambayo itaahirisha tu uchokozi wa Urusi hadi hatua ya baadaye. Ukraine inatoa mapendekezo ya Wizara ya Afya na Huduma za Jamii ya Marekani kuimarisha mpango huo, na ameongeza maafisa wa Marekani walisema kuwa wamefahamu vipengele vya mkakati wa Zelensky na waliweka imani kuwa inaweza kufanya kazi juu ya swala hilo. Mshauri wa rais wa Ukraini Mykhailo Podolyak alisema mnamo Septemba 17 ya kuwa mpango huo hauhusishi kwa njia yoyote ile eneo la kuwarithisha Urusi. Amesema pia kutasababisha kumalizika kwa vita, lakini itaongoza tu Urusi kupata fursa ya kujilimbikiza rasilimali za ziada na kuendelea hadi hatua ya tatu ya vita na mauaji ya raia kwa wingi nchini Ukraini. Podolyak alinukuliwa hivyo. Wakati wa hotuba ya jioni, Zelensky amewashukuru pia askari wanaohakikisha uwezo wa masafa marefu wa Ukraini kwa matokeo muhimu jana usiku kwenye eneo la Urusi. Rais huyo amesifu huduma ya usalama ya Ukraini SBU, shirika la ujasusi la jeshi la Ukraini HUR na vikosi maalum vya operation kwa utaratibu wa kutia msukumo zaidi huko Kursk. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi za operation zimekuwa zikipatikana kwa uzuri kabisa.